Harakati za Bongo.
Yes, hiyo hapa ni Harakati za Bongo, sehemu ambapo pata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na Gaza, moja kati ya msanii kutokea MMB, Manzese Music Baby.
Yo yo yo.
Mambo vipi?
Poa mwanangu, niaje?
Kama ka mzuka.
Kama kawa.
Bana, tukasikia juzi kati hapa wana kama wamekudandia hivi. Ilikuwaje ile?
Bwana, ilikuwa noma sana, unajua ile nilikuwa mwaka mpya ule, wakina Madee wamesafiri nini. Mimi kazi zangu ile street nini, naona tunachoma mbuzi, unajua mwaka mpya nini, tuna fly. Sasa kuna mwana mmoja sio alikosea kodi ile akaja kwenye point kutokana kwa nimeweka dread nini nimezibana ile. Kuja shangaa nikakamatwa ile kupeleka hadi kituoni. Sasa kufika hadi kituoni, si unajua sheria za mapolisi bwana, ile chaka ninyoa cha fasta nini dread, alafu nilikuwa nimezibana. Kwa hiyo jamaa akapata urahisi tu kukata ile. Da, baadaye jamaa anakuja kusema da, nimekosea. Tushachelewa tayari kwa nyama.
Sasa aliyekosea ni nani? Ni yule ambaye alikuwa
Jamaa ambaye alikuja amemtafuta mtu wake kwa ile kugundua baadaye kwa da, so yule bwana, kumbe jamaa mwenyewe alikuwa na dread vile vile kama mshikaji. Sasa nadhani jamaa alikuwa wengi. Kwa hiyo da, kwa baadaye kuja kuangalia tu rate jamaa ashanyoa nini, nikaona da, kwa basi sio mchongo nini fresh. Ila leo imeuma sana, na hata management yangu lake imeuma sana.
Ni mara yako ya kwanza kuingia maeneo yale au tayari ushaingia?
Yaani ndio siku ya kwanza naingia STF, sijawahi kuingia. Kwa hata ile siku ile napigwa pingu ta da, nilikuwa nakaa mwisho wa dunia. Yaani nilikuwa mama yangu inapotea. Ila mwisho wa siku da, ilikuwa fresh, ndio faza unaambia bana kawaida mama, mbona hapo nini wewe usiwaze. Nilikuwa na stress kinoma mwanangu.
Na ile mara ya kwanza jamaa wanakuchukua sasa wanakupeleka mpaka pale unajiona uko kituoni, ilikuwaje? Na kitu cha kwanza ni nini ambacho ulikifanya kwa wakati ule?
Yaani mwanangu ile na kwanza nafika kituoni. Da, yaani jamaa hivyo nipiga pingu kwanza, ile pingu ilivyoingia ile kacha. Yaani mwanangu moyo ukafanya pa. Yaani ingekuwa ujue mimi sio mtu ile wa labda kuzimia nini, ila kama mtu akuzimia ningezimia, ningekuwa mtu wa hivyo. Kweli uko chini ya ulinzi kuangalia polisi, vipi? Hadi kituoni, kwenda kituoni, da, bwana una sijui wizi wa bajaji. Nikamwambia mimi sijui chochote bwana, nyie vipi? Da, fika pale ndo jamaa baadaye ndo taarifa huko nyuma watu wanapata taarifa, bwana yule jamaa mbona mchukua sio? Yule mbona msanii mwana, afu na hapa ni mtaani kwao, wana wote tunamjua miosho hiyo ana nini na nini, na hapa tuna enjoy tunakuja kula mbuzi tukalale. Da. Kwa hiyo jamaa baadaye kuja kugundua jamaa kashaninyoa nywele nini, nikaona da. Ndo faza kumwambia bwana umenyoa nywele, kwanza kuamini. Kweli amekunyoa? Nikamwambia eh. Acha mieusho. Nikamwambia basi sawa, nikapiga picha kutuma da. Atuma vimoji vya kulialia, msanii wangu brand imekwenda na maji. Unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo da, kwa hiyo kwa noma. Kwa hiyo
Na mazingira ambayo ulikuwa yalikuwa ni mazingira gani?
mazingira unajua kama ukiwa kama mtaa, let's say kama yani mtaani kuna sehemu ambayo inakuwa ina happen sana, ni kuna changamka nini, unajua zile. Kwa hiyo wana wapala kwa wameni-invite kwa da bwana Gaza baadaye njoo nini na nini. So unajua nao wavimbi da tupo hivyo. Kwa hiyo wameni-invite nikasema basi sio kitozi jioni nitakuja. Kwa hiyo basi saa 3:30 na nikamaliza kucheki movie nikaenda.
Okay.
Kwenda kumbe ndo kajipeleka.
Okay.
Yaani kwa nimepanga nikitoka pale niende kwa mama. Sasa nilipofika pale ndo safari ikaishia pale pale.
Okay. Kutokana na hilo kuna kitu gani ambacho umejifunza sasa?
Da, yani bana, yani kwa ile situation iliyokuwa pale, yani ni kwa ni situation ambayo haikimbiliki. Unajua at least mtu ujue kweli una soul, unakuwa unajua hapa nikae ni lifestyle yangu iwe vipi. Ila it was normal, ninajichukulia kawaida tu kuwa niko maskani nini imetokea. Kwa kitu nilichojifunza kuwa da polisi sio watu wazuri.
Okay.
Yaani polisi ukiwa kama unazingua na mieusho sio watu wazuri.
Okay.
Ya, kwa hiyo da ikawa hivyo nikaona sio mchongo, lakini mwisho wa siku imekuwa sawa. Kwa hiyo sasa hivi natafuta hata vinywele nini ni damshi kichwa nini, tunaona. Si unaona hapa kama kuna mabonde hapa kupo ndani hapa kupo hivi. Kwa hiyo hadi sasa hivi sijajua nifanye niweke style gani kichwani. Kwa hiyo yani nafikiria.
Okay.
Yo.
Sawa, leo MMB wamemtambulisha msanii mwingine baada ya wewe Maarifa.
Yeah. Yo.
Hiyo kwanza umeipokeaje?
Maarifa. Yaani kwa mimi kama Gaza kwanza nimefurahi. Yaani nimefurahi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi leo nikiwa sielewi, yani sina mapene nini, naweza nikamcheki Madido ujanja ajue da Maarifa ana kitu. Ila anavotoa ngoma inakuwa kali, inafika, anapata shows, ana maisha yake anaendelea, ana move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hiyo nayo pia inakuwa inanisaidia na mimi, inakuwa inanisaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna deal inaweza likaja lisinifikie mimi likamfikia Maarifa, ila kumfikia Maarifa likawa limenifikia na mimi na Madina Dogo Janja. Kwa hiyo ni familia ambayo huwezi ukalala njaa ukiwa na familia watu wanaojiweza hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Na mara kwanza kabla hajaingia MMB ulikuwa unafahamiana naye?
Yeah, yani ni mwanangu tangu tuko open mic, kwa sababu open mic pale unajua kila sehemu watu wana sehemu zao za kuvimba, unajua kama open mic au unaweza ukaenda baa ukakuta huyu jamaa ndo doni wa baa hapa. Kwa hiyo Na yeye kule watu walikuwa wanamjua sana. Maarifa nini? Yaani ukifika pale unaandika jina, kama mimi nikifika naandika jina. Ila alikuwa akifika Maarifa, Maarifa kashafika. Kwa watu wanamjua kuwa bana poa ataimba. Kwa hiyo mimi ndo napata shida kweli kuandika. Ndio maana hata leo unaona Maarifa ametoa ngoma, watu wameipokea vizuri. Yani imekuwa ni siku ya kwanza lakini watu wameipokea vizuri, comment nyingi, watu wamependa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameasu sana. Yani hata Madee mwenyewe anamjua.
Okay.
Ameasu sana, alikuwa ilivyoanzia Mbezi Beach nadhani open mic alikuwepo, ikienda wapi pale Tabata yupo. Kwa mimi nimeenda Tabata pale, nimeenda kama mara 4 mara 5 ndo Madee kaniona nikatoka.
Okay. Kwa kuna mchango wako mkubwa wa Maarifa pia kujoin hii MMB.
Kwa yeah, mchango wangu pia upo sababu anatuma track, nipo na Faza. Sikiza ngoma. Da, naambia bwana bro, ngoma kali sana. Poa, ila ana shida fulani, naambia yeye sawa, lakini ngoma kali. Kwa hiyo hivyo ngoma kali. Kwa hiyo hadi kuja kufikia hapa kuna mchango wangu asilimia kadhaa kidogo ya.
Okay. Lolote la kuambia Watanzania na kuzungumza?
Lolote kuambia Watanzania bwana, Manzese Music tumemleta Maarifa the big singer. You know, yeah, mtu mbaya, mtu hatari, anaandika sana. Kwa hiyo tumemleta watu wampokee vizuri. Ngoma yake ya kwanza hapa na kutunza unaruhusiwa. Kwa vigezo na masharti vya nyimbo vihusike. Hivyo. Kwa hiyo naomba watu wampokee vizuri. Na sasa hivi soon na mimi naweza nikatoa ngoma yangu. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano wa Watanzania. Yeah.
Okay. Poa, shukrani mzee.
Shukran.
Harakati za Bongo. Yo.